Three. ABC.
Tunashuhudia kusi maneno ya Kiingereza akiwa pronounce vizuri na vijana wa darasa la tatu.
Book shop. Bookshop. Snake.
And usually call this is a compound word, as you see from the pronunciation directly to the guest of honor, just listening what is going on in front of this ceremony.
Cupboard. Cupboard.
And they usually call this a compound word.
What? Moonlight.
Huyo ndiye God bless mnayemuona leo anahitimu darasa la saba katika shule ya msingi Mafiga B.
Watoto msomeni, mfikie ndoto zenu.
Hao ni vijana wa darasa la saba ambao ndio wahitimu, wanaingia katika viwanja hivi ili kuonyesha yale ambayo yaliyokuwa kijiri na walikuwa wakijifunza katika kipindi cha miaka 7.
Vikwazo tulikabili. Tuendelee kuwashangilia. Dereva wetu ni Ngoda, alituendesha vema. Kondakta Jakasia tuendapo.
Na hao ndio wazazi wa wahitimu wa darasa la saba katika mwaka huu 2025. Hao wamefurahi kweli kweli kuona vijana wao kuhitimu elimu ya msingi katika maeneo haya ambapo wanasisitiza wazazi waendeleze vijana wao ili waweze kuwa viongozi wema hapo baadaye. Na hawa mnaona mbele yenu ni wale walimu nyota wa Mafiga B ambao ndio wanaifanya Mafiga ionekane kama vile ambavyo inavyoonekana. Na Mafiga inategemewa kuwa sasa ni shule ya kitaifa katika hali ya ufaulishaji wake uliokuwa mzuri sana, kama vile ambavyo unavyoona walimu mahiri wenye uwezo mkubwa sana wa kufundisha kwa Kiingereza, kama vile ambavyo mlivyosikia watoto wanavyopiga mwingi katika suala zima la Kiingereza. Kama vile ambavyo tunavyoona walimu wa Mafiga waliodamshi, wamedamshi kweli kweli. Lakini hapa vile vile upendo umeenea sana. Namna gani ambavyo wanavyoweza kumudu masomo yao na kuwafaulisha wanafunzi katika kiwango cha hali ya juu kabisa. Mko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV kutoka katika viwanja hivi vya matukio. Katika swala zima la hisabati, huyo ndio mwalimu Mapuga ambaye alikuwa amejitoa mwanga, lakini huyo naye namuona ni mwalimu wa Kiswahili katika darasa hili la saba, msaidizi katika swala zima la lugha ya Kiswahili, msaidizi katika swala la Kiingereza, msaidizi katika swala la hisabati, msaidizi katika swala la maarifa ya jamii, msaidizi wa swala la Kiingereza, msaidizi wa somo la maarifa ya jamii, msaidizi wa hisabati, msaidizi wa hisabati. Hawa ndivyo ambavyo wanavyojipanga. Kila mwalimu mwenye somo lake la juu, kuna mwalimu msaidizi, lakini vile vile kuna Mswahili, kuna mwalimu wa uraia na maarifa ya jamii kama vile ambavyo tunavyomuona waliomaliza. Huyu ni mwalimu wa sayansi, somo la sayansi kama vile ambavyo unavyoona, na huyu ni mwalimu wa somo la Kiingereza, alikuwa akitoa msaada sana katika somo la Kiingereza akishauriana vyema na mwana wa mwalimu Rajab.